Wahitimu wa Seminari Kuu ya Kitaifa ya Familia Takatifu Mwendakulima kwa mgeni rasmi katika mahafali ya kwanza tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka 2023. Mhashamu Baba Askofu Flavian Matindi Kassala, Makamu wa Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na Askofu wa Jimbo Katoliki la Geita, Mhashamu Askofu Christopher Ndizeye Nkoronko, Askofu wa Jimbo Katoliki la Kahama, Mheshimiwa sana Monsinyori Pius Rutechura, Gambera wa Seminari yetu Kuu ya Kitaifa ya Familia Takatifu Mwendakulima, waheshimiwa mapadre walezi na walimu wetu, waheshimiwa mapadre wote waalikwa, waheshimiwa watawa wa kike na wa kiume, wapendwa wageni wetu wote, wapendwa wahudumu wote wa seminari yetu na wapendwa mafrateri wenzetu, tumsifu Yesu Kristo. Mhashamu Baba Askofu, awali ya yote tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kuifikia siku hii ya leo tunapofanya mahafali ya kwanza ya kuhitimu masomo ya falsafa, ikiwa ni hatua muhimu sana katika safari yetu ya kuendea wito mtakatifu wa upadre. Pili, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwako kwa kufika hapa seminarini kwetu kushiriki pamoja nasi katika mahafali yetu haya ya kwanza ya falsafa. Tunatambua kuwa umeacha shughuli zako nyingi za kichungaji na kuja kuwa pamoja nasi siku hii ya leo. Kwa pamoja tunasema asante sana na Mungu akubariki sana. Mhashamu Baba Askofu, wahenga walinena safari ya maili 1000 lazima ianze na hatua moja. Ni katika kutazama mbele hatua ilipigwa na seminari yetu ikaanzishwa kama tunda la jubilei ya miaka 150 ya uinjilishaji nchini Tanzania, ikiwa ni baada ya kanisa la Tanzania kushuhudia ongezeko kubwa la miito ya upadre hadi kupelekea seminari zilizokuwepo kuelemewa na idadi ya waseminaristi. Hivyo kufikia tarehe 5 mwezi Disemba mwaka 2020, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania lilizindua rasmi seminari hii ya Kitaifa ya Familia Takatifu hapa jimboni Kahama. Seminari ilianza na mafrateri 106 kwa masomo ya falsafa chini ya uongozi wa Monsinyo Pius Rutechura kama gambera wa seminari yetu. Hivyo tunamshukuru Mungu leo tunapohitimu tukiwa jumla ya mafrateri 92. Katika kuanzishwa kwa seminari hii, maaskofu walilenga kutoa malezi fungamano ambayo msingi wake ni kutoka maandiko matakatifu katika Injili ya Luka sura ya 2 aya ya 52, na hivyo seminari yetu kuongozwa na kauli mbiu isemayo kukua kwa pamoja katika upendo na hekima. Kwa Kiingereza maana yake ni growth in mutual love and wisdom, na kwa Kilatini incrementum in mutua caritate et sapientia. Mafanikio. Mhashamu Baba Askofu, mafanikio yaliyopatikana tangu seminari yetu ianzishwe ni mengi. Kwa kuyataja kwa ufupi ni kama ifuatavyo. Seminari yetu imefanikiwa kutoa malezi fungamano katika nyanja zake nne, yaani kiroho, kiutu, kiakili na kiuchungaji. Pili, walezi pamoja na mafrateri tumejiunda kuwa na moyo wa majitoleo na sio wa kupokea tu pasipo kutoa. Kwa mfano, kutoa sadaka, kufanya matendo ya huruma kwa wahitaji, kufanya kampeni ya Kwaresma, na pia kwa kushirikiana na walezi wetu tulifanikiwa kununua baadhi ya mabenchi yanayotumika kanisani pamoja na viti wanavyotumia mapadre walezi wakati wa maadhimisho ya misa takatifu. Tatu, kampeni yetu ya Kwaresma ya mwaka huu 2022-2023 imefanikisha kutengeneza matofali yaliyosaidia kujenga ukuta wa bweni jipya kuanzia kwenye msingi mpaka ulipo sasa. Nne, seminari imefanikiwa kuanzisha miradi mbalimbali ya kujitegemea ikiwemo mradi wa nguruwe, kuku, bata, kanga, njiwa, ng'ombe, sungura, nyuki, kilimo cha mboga mboga, kilimo cha matunda pamoja na mashamba ya mahindi. Tano, seminari imefanikiwa kuongeza majengo yakiwemo mabweni pamoja na madarasa katika kukabiliana na changamoto za upungufu wa mabweni na vyumba vya madarasa. Sita, tumefanikiwa kukuza na kudumisha umoja na ushirikiano baina yetu sisi na waamini wa Jimbo Katoliki la Kahama katika nyanja mbalimbali kama vile ushiriki hai katika maadhimisho makuu ya kijimbo, michezo, taaluma na zaidi ya yote walezi wetu kutoa huduma za kichungaji siku za Dominika katika parokia 7 za Jimbo Katoliki la Kahama. Changamoto. Mhashamu Baba Askofu, siku zote panapo mafanikio hapakosi changamoto. Zifuatazo ni baadhi ya changamoto katika seminari yetu. Upungufu wa miundombinu kama vile maktaba na chumba cha kompyuta kutokidhi idadi ya waseminaristi tuliopo. 2. Kukosekana kwa mbadala wa umeme wa TANESCO, hivyo kupata changamoto kubwa pindi umeme unapokatika. 3. Uhaba wa maji ya kutosha ukilinganisha na matumizi yaliyopo. 4. Uhaba wa viwanja vya michezo kama vile uwanja wa mpira wa miguu, uwanja wa mpira wa wavu na uwanja wa mpira wa kikapu. 5. Ukosefu wa vitabu vya sala ya kanisa kwa lugha ya Kiingereza. Maombi. Mhashamu Baba Askofu, tunakuomba kwa kushirikiana na bodi ya seminari pamoja na uongozi wa seminari utatuzi wa changamoto hizo kwa manufaa mapana ya seminari yetu na kanisa kwa ujumla. 2. Tunaomba uwepo wa masista katika seminari yetu, kwani kama tujuavyo familia takatifu inaundwa na Yesu, Maria na Yosefu. Kwa upande wetu tunapungukiwa na upande wa Mama Maria, yaani mama zetu masista. Kwa uwepo wao watatusaidia katika huduma mbalimbali ikiwemo huduma ya afya na jikoni. Ili hilo lifanikiwe, tunaomba baraza lisaidie ujenzi wa nyumba ya masista na nyumba za wahudumu. Shukrani. Mhashamu Baba Askofu, wahenga walinena, moyo usio na shukrani ukausha mema yote. Hivyo ni wajibu na haki kwetu sote kumwambia Mungu asante. Kwa namna ya pekee sisi mafrateri wa mwaka wa tatu wa falsafa tunamshukuru Mungu kwa neema zake wezeshi ambazo kwazo bila mastahili yetu ametupatia uhai, afya njema na zawadi ya wito ambao bado tunaendelea kuitikia siku hadi siku. Ni neema hizo pia zilizotupa nguvu za kuweza kufikia hatua hii tuliyofikia, yaani kumaliza muda wa miaka 3 ya masomo ya falsafa katika seminari hii ya Familia Takatifu. Mhashamu Baba Askofu, kwa unyenyekevu mkubwa tunakuomba upokee shukrani zetu za dhati kwa kukubali kujumuika pamoja nasi siku ya leo katika tukio hili adhimu na adimu la mahafali ya kwanza katika seminari yetu, licha ya majukumu mengi ya kichungaji ulio nayo. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki, kukuongoza na kukufanikisha katika utume wako. Mhashamu Baba Askofu, kwa namna ya pekee tunatoa shukrani nyingi kwa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania pamoja na bodi ya seminari kwa mchango wao mkubwa wanaotoa ndani ya seminari yetu. Mungu awabariki sana. Mhashamu Baba Askofu, wahenga walinena, kinyozi hajinyoi. Leo tunapofanya mahafali yetu ya masomo ya falsafa na dini, bila kusahau malezi funzi ambayo ni msingi muhimu kwa hatua zinazofuata, tunatambua mchango mkubwa kutoka kwa walezi wetu. Kazi hii kubwa ya kutuunda isiyo na tashwishi imefanywa kwa juhudi na maarifa, ustadi na umaridadi, na pia kwa upendo mkubwa Na mababa walezi wetu. Tunawashukuru sana mapadre walezi wetu wote kwa kujitoa kwa moyo kutulea kiroho, kiutu, kiakili na kiuchungaji. Asanteni sana na hongereni kwa kazi hii madhubuti. Mhashamu Baba Askofu, kwa upekee wake tunatoa shukrani za dhati kwa Mhashamu Askofu Christopher Ndizeye Nkoronko, askofu wa Jimbo Katoliki la Kahama, pamoja na mtangulizi wake Mhashamu Askofu Ludovick Joseph Minde, askofu wa Jimbo Katoliki la Moshi, na taifa lote la Mungu Jimbo Katoliki la Kahama, kwa upendo, ukarimu na moyo wao wa majitoleo kwetu. Mungu awabariki sana. Kwa namna ya pekee tunamshukuru Mhashamu Askofu Bernardino Mfumbusa, askofu wa Jimbo Katoliki la Kondoa, kwa majitoleo yake ya muda, maarifa na utayari wake wa kuwa nasi kama mwalimu na mlezi. Mhashamu Baba Askofu, kwa mioyo iliyojaa upendo na furaha, tunatoa shukrani zetu kwa wazazi na walezi wetu ambao kwa namna ya pekee ukubali wao kwetu sisi kufuata njia hii ya malezi na utayari wao wa kutuombea na kutusaidia ni sababu ya furaha kubwa tulionayo leo, kwani matunda yake yamedhihirika leo hii tunapopiga hatua katika safari yetu ya kuelekea wito mtakatifu wa upadre. Mhashamu Baba Askofu, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa walezi wetu, mafrateri wote pamoja na wale wote walioshiriki katika kufanikisha kampeni yetu ya Kwaresma ambayo imezaa matunda sana katika seminari yetu. Mhashamu Baba Askofu, sisi mafrateri wa mwaka wa tatu wa falsafa tunatoa shukrani zetu za dhati kwa uongozi wa seminari, uongozi wa majimbo pamoja na wale wote wenye mapenzi mema waliotusaidia katika kufanikisha safari yetu ya hija. Mungu awabariki sana. Mhashamu Baba Askofu, shukrani zetu za dhati ziwaendee wahudumu wetu wote wa seminari yetu. Majitoleo na mchango wao ni mkubwa uliojifungamanisha katika upendo na sadaka kwa jumuiya yetu. Hakika tunafurahia na kuthamini uwepo wao pamoja nasi katika jumuiya yetu. Tunawaombea wazidi kudumu katika moyo huo wa ukarimu na majitoleo. Mhashamu Baba Askofu, kuagana na mafrateri wenzetu wa mwaka wa kwanza na wa pili ni furaha kwao na kwetu, kwani matarajio yetu na ikimpendeza Mungu kuhitimu kwetu hapa ni nafasi kwetu sote kupiga hatua mbele kuijongea altari ya Bwana. Tunawashukuru na tunawapongeza sana kwa kuwa tayari kushirikiana nasi mara tu walipofika hapa seminarini. Tunawaomba waendelee kutambua kuwa kanisa linawahitaji sana. Hivyo, wadogo zetu, tumieni vipaji vyenu kwa ufasaha, mkiongozwa na Roho wa Mungu katika kueneza Injili na zaidi sana kuitangaza huruma ya Mungu kwa kila kiumbe. Shirikianeni katika mazuri mnayofanya na kupeana ushauri wa kujengana kila mara. Waepukeni wasiowatakia mema katika wito wenu. Tafakarini sana maandiko matakatifu, hasa mkiongozwa na waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote, sura ya 5 aya ya 8 hadi ya 9, na nukuu: Muwe macho, kesheni, maana adui yenu Ibilisi huzunguka zunguka kama simba angurumaye akitafuta mawindo. Muwe imara katika imani na kumpinga, mkijua kwamba ndugu zenu pote duniani wanapatwa na mateso hayo hayo. Mwisho wa kunukuu. Kifungu hiki daima kiwe nguvu kwenu kwa ajili ya kuyashinda mabaya ya ulimwengu huu, na mumtegemee sana Mungu aliye asili ya mema na baraka zote. Mhashamu Baba Askofu, jumuiya yote ya Seminari Kuu ya Kitaifa ya Familia Takatifu Mwenda Kulima inapenda kukushukuru tena kwa kuwa nasi leo hii. Tunakuombea afya njema na utume uliotukuka katika kuliongoza taifa la Mungu. Tunapenda kukutakia safari njema yenye baraka, Wawe pamoja na wageni wetu wote mnaporudi nyumbani. Pia tunawashukuru wote walioshiriki katika kufanikisha tukio hili, hakika limefana. Mwenyezi Mungu atubariki sote. Mwisho kabisa, tunapenda kumalizia kwa nukuu ya Biblia. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 1 aya ya 2. Nina nukuu: Twamshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu nyote, tukiwataja katika maombi yetu. Mwisho wa kunukuu. Imeandaliwa na mafrateri wahitimu mwaka wa 3 wa falsafa mwaka 2023.